Cari fratelli e sorelle, buongiorno. 25 anni fa, in questa stessa data del 25 marzo, che nella Chiesa è festa solenne dell'Annunciazione del Signore, San Giovanni Paolo II promulgava l'enciclica Evangelium Vitae sul valore e l'inviolabilità della vita umana.
Miaka 25 iliyopita katika tarehe hii ya 25 Machi, ambapo katika kanisa ni Siku kuu ya Kupashwa Habari ya Bwana, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alichapisha waraka wake wa kitume wa Evangelium Vitae, yaani Injili ya Uhai, kuhusu thamani ya maisha ya mwanadamu. Leo hii tunajikuta kwa mara nyingine tena kutangaza mafumbo hayo katika mkitadha wa mlipuko ambao unahatarisha maisha ya mwanadamu na uchumi duniani. Ni hali halisi inayosikika tena ambayo inahitaji jitihada zaidi katika maneno ambayo yanaanza na waraka huu. Maneno hayo ni: Injili ya maisha iko moyoni mwa Yesu. Kwa kupokelewa na kanisa kila siku kwa upendo, inakwenda kutangaza kwa ujasiri wa imani kama habari njema kwa watu wa kila wakati na utamaduni. Ndiyo mwanzo wa maneno ya Papa Francisko wakati wa katekesi yake tarehe 25 Machi 2020 akiwa katika makitaba ya jumba la kitume mjini Vatikani, iliyotangazwa moja kwa moja na vyombo vya habari Vatikani, katika mkitadha wa mlipuko wa janga la virusi vya korona COVID-19. Papa Francisko akiendelea amesema, kama ilivyo kila tangazo la kiinjili, hata hilo lazima awali ya yote kulishuhudia. Anafikiria kwa shukurani kubwa ushuhuda wa ukimya wa watu wengi ambao kwa namna nyingi na hali zozote wako wanajitahidi kutoa huduma kwa wagonjwa, kwa wazee na wale ambao wako peke yao na wenye kuhitaji. Hao wako wanajikita katika matendo ya dhati ya Injili ya maisha, kama Maria ambaye alipokea habari kutoka kwa malaika na alikwenda mara moja kumsaidia binamu yake Elizabeti ambaye pia alikuwa anahitaji msaada. Papa Francisko amesisitiza. Kiukweli, maisha ambayo tunaalikwa kuhamasisha na kulinda siyo swala lisilofikirika, bali linajionyesha daima katika mtu mwenye mwili na mfupa, mtoto ambaye punde ametungwa mimba, katika maskini aliyebaguliwa, kwa mgonjwa ambaye yuko peke yake na kukata tamaa au yuko katika hali ya mwisho, kwa yule ambaye amepoteza kazi au hawezi kupata ajira, mhamiaji ambaye amekataliwa au kuwekwa pembeni. Maisha yanajionyesha katika hali halisi kwa mtu, Papa Francisko anasisitiza.
Ogni essere umano è chiamato da Dio a godere della pienezza della vita ed essendo affidato alla premura materna della Chiesa, ogni minaccia alla dignità e alla vita umana non può non ripercuotersi nel cuore di essa.
Kila mwanadamu ameitwa na Mungu ili afurahie utimilifu wa maisha, na kwa kuwa amekabidhiwa katika ulinzi wa kanisa, kila hatari ya hadhi na maisha ya mwanadamu hayawezi yasiguswe katika moyo huo, katika umbu la kimama. Ulinzi wa maisha kwa ajili ya kanisa sio itikadi za mawazo, ni hali halisi, hali halisi ya mwanadamu ambayo inawazunguka Wakristo wote, na zaidi kwa sababu ni Wakristo na hata kwa sababu ni wanadamu, sio itikadi za mawazo, Papa Francisko amesisitiza. Mashambulio juu ya hadhi na maisha ya watu kwa bahati mbaya yanaendelea hata katika zama zetu ambazo ni zama za haki za binadamu katika ulimwengu wote. Kwa upande huo, tunakabiliwa na vitisho vipya na utumwa mpya, na sheria sio wakati wote wanalinda maisha ya walio zaidi dhaifu na wanadamu waathirika. Ujumbe wa waraka wa Evangelium Vitae, yaani Injili ya Uhai, kwa maana hiyo inafaa zaidi wakati huu kuliko hapo awali. Zaidi ya dharura kama vile tunayoishi, ni swala la kutenda kwa kiwango cha kiutamaduni na kielimu ili kuweza kuonyesha kwa vizazi vijavyo ule mtazamo wa mshikamano, utunzaji, ukarimu, na kwa kutambua kabisa kuwa utamaduni wa maisha sio urithi wa kipekee kwa Wakristo, bali ni kwa ajili ya wale wote wanaojitahidi katika ujenzi wa uhusiano wa kidugu, kugundua thamani ya kila mtu hata wakati yeye ni dhaifu na mateso. Kila maisha ya mwanadamu ni ya kipekee na yasiyoweza kuelezewa, yako halali yenyewe, yana thamani kubwa isiyoisha. Hii inahitaji mshikamano na upendo wa dhati kwa familia kubwa ya wanadamu na kwa kila mmoja wa washiriki wote. Kwa njia hiyo, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyetangaza waraka huo, mimi pia ninathibitisha kwa kusadikishwa tena wito ambao aliwaelekeza watu wote miaka 25 iliyopita: heshimu, tetea, penda na hudumia maisha, kila maisha ya mwanadamu.
Ni kwa njia hii tu utapata haki, maendeleo, uhuru, amani na furaha, amehitimisha Papa Francisko katekesi yake.
Oggi la festa dell'Incarnazione del Signore, le suore e figlie della Carità di San Vincenzo de Paoli che dirigono, prestano servizio nel dispensario di Santa Marta da 98 anni.
Papa Francisko, kama ilivyo kwa kipindi hiki maalumu, ameadhimisha misa ya moja kwa moja tarehe 25 Machi 2020 katika kikanisa cha Mtakatifu Marta mjini Vatikani, wakati Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kupashwa habari Bikira Maria na kukumbuka Mungu aliyefanyika mwili. Katika utangulizi wa maadhimisho hayo, Papa amesali kwa ajili ya watawa wa Mtakatifu Vincenti wa Pauli ambao wanatoa huduma yao katika kituo cha afya mjini Vatikani, kwa maskini na kwa ajili ya watawa wote ambao wanahudumia wagonjwa, na kwa namna ya pekee katika kipindi hiki chenye tabia ya mlipuko wa virusi vya korona. Katika maneno yake, Papa Francisko anasema, leo hii katika sikukuu ya kupashwa habari Bikira Maria, watawa wa Mtakatifu Vincenti wa Pauli ambao wanashughulikia na kutoa huduma katika kituo cha afya kwa miaka 98 wanashiriki misa na wanarudia nadhiri zao pamoja na watawa wengine katika kila pembe ya dunia. Leo hii ninapenda kuitolea misa hii kwa ajili yao, kwa ajili ya shirika ambalo linafanya kazi daima kwa wagonjwa maskini zaidi kama ilivyo hapa kwa miaka 98, na kwa ajili ya watawa wote ambao wanafanya kazi kwa sasa wakihudumia wagonjwa na ambao wanahatarisha maisha yao kwa kutoa maisha yao. Katika mahubiri, Papa Francisko ametoa nafasi ya fumbo kuu la Bwana kufanyika mwili kwa kurudia kusoma Injili ya Luka ambayo imetolewa katika sikukuu hii na kuisoma kwa taratibu. Mara baada ya kuisoma, Papa Francisko amesema hili ni fumbo na kukaa kimya kwa muda katika tafakari. Aidha, amehitimisha maadhimisho kwa kuabudu na kubariki Ekaristi, akiwaalika waamini wapokee komunio ya tamaa kwa kusali sala hii: chini ya miguu yako, e Yesu wangu, ninakusujudia na kukupa toba ya moyo wangu ambao unajificha ndani ya uwepo wako mtakatifu. Ninakuabudu katika sakramenti ya upendo wako, Ekaristi. Natamani kukupokea katika makazi dunia ambayo moyo wangu unakupatia. Kwa kungojea furaha ya muungano wa sakramenti, ninataka kukuhifadhi wewe katika roho. Njoo kwangu, e Yesu wangu, na ili kwamba mimi nije kwako, mapenzi yako yaweze kuwasha uzima wangu wote na kwa ajili ya kifo. Ninakuamini, ninakutumainia, ninakupenda. Basi iwe ndiyo hivyo.
Yesu.